Sikilizeni niwaambie, huu ni utaratibu wa kila siku. Maisha sasa hivi ni kusaidiana. Mmenisikia wanangu? Mzazi anapokuwa na watoto anategemea msaada. Na msaada nikisema nisubiri mpaka muwe wa baba wakubwa, sijui mwana majumba yenu ndio mnisaidie, nitafeli. Hiyo miaka ya huko mbele mimi najua kama nitakuwa niko hai. Hichi kipindi jitahidini vyovyote itakavyokuwa, muhakikishe mimi mama yenu mnanitunza. Wewe unaenda huko, yani fanya vyovyote ufanyavyo, hakikisha mimi hata shilingi 200-300 mimi sikosi.
Ila mama unaongea point. Nilimwambia kaka Mandevu huyu tukamjenge bahari kiwanja kimoja, afu tujenge nyumba tupangisha watu pale wanalipa kodi.
Wewe acha masuala kwenye viwanja ya nini?
Cha mwenyekiti kile.
Wewe mtoto mdogo unaenda mambo makubwa. Kuna mipango mingi hapa town. Umeona, unaweza kufanya issue ndogo ndogo na ukapata hela. Umeelewa? Mtoto mwenye akili ni yule ambao hayupo tayari kuona mama yake anashinda na njaa. Mimi mnaniona mama yenu nilivyo. Nipo tu hapa. Nimeshawahudumieni mpaka nimechoka. Sasa hivi nawategemea nyinyi. Wewe ukipata 200, huyu akipata 200, mkileta hapa tunaunganisha, nikiunganisha kwa 1000 kangu tunakula, maisha yanaendelea. Unapataje hela ni wewe. Wewe unashindwa kujua jinsi gani unapata hela hapa mtaani.
Hakuna kinachoshindikana.
Fanyeni mambo basi. Wewe una hata chochote hapa?
Mama wewe unajua mimi ndio bosi wa familia.
Ngoja nikuangalizie.
Shilingi
Bwana.
Mama, si ndio unasema shilingi ngapi chapu hapa na
Yaani kelele nyingi hana hata 50.
Ah.
Kelele nyingi hapo hana hata 50.
Hata tiketi hiyo baba, Gongo la Mboto nini unapewa unapanda. Twende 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 tukatafute pesa wewe.
Haya.
Sasa bi mkubwa ya dunia.
Haya basi. Jitahidini basi. Mmesikia wanangu?
Hamna shida, hilo bi mkubwa limeisha.
Kuweni makini. Watoto wangu majembe yangu. Faida ya kuzaa mwenzangu. Sana. Miran. Hebu nenda kaeke ndani. Wewe, Miran. Hebu njoo. Nenda kaangalie nani kule, angalia ule mkaa upo unatosha.
Nachoka bana.
Unachoka?
Ndio.
Sikia, nimegairi hatutopikia, tutapikia gesi.
Mbona unakera?
Tapikia gesi bwana. Wewe unanipangia jinsi ya kuagiza.
Sasa nataka wanafanya nini?
Wenyewe. Pepeta.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Safi. Za huko. Poa. Karibu shoga yangu.
Asante Pepeta, niambie.
Safi.
Shoga yangu nimekuja huu mguu huu wako. Nimekaa huko kuna mambo nimeyasikia nikasema hata ngoja nimfuate Pepeta mwenyewe anieleze. Kwanza kabisa huko shuleni wanakosoma watoto wetu. Kuna Milan na wenzie. Kuna watoto hawa watatu wamefukuzwa shule. Yaani wana kempi yao kabisa inaitwa Chaka la Mafisi. Na mwanao ndo kilancha. Upo?
Mwanangu huyu Milani.
Huyo huyo. Na mbaya zaidi nilichosikia zaidi nikasema hata siwezi kufikiria macho. Mwanao mjamzito.
Wewe Hija wewe. Unajua kuna wakati wa masihara, kuna wakati wa serious. Mimi na wewe hatujawahi kutaniana hata siku moja.
Nalijua.
Hilo chaka la mafisi kwamba mwanangu ndo kilanja, mwanangu Milani ni mjamzito. Ujauzito unaupata lini? Mbona watu wa mtaani wa Mbeya sana?
Sasa mimi nitoke huko kote nije nikuogope ili iweje? Habari nilizopata ndio hizo, nikasema mimi hata siwezi kulifumbia macho. Nikasema mimi kwa Pepeta nitakwenda. Nije nikuulize ndugu yangu ni kweli? Maana wewe yako mwenzangu umeangalia kimya. Wakati si yako wewe unayasikia na unaenda kuyaongea. Ni kweli shoga yangu mwanao ana mimba. Kwa hiyo mbona umelikalia kimya hujaniambia mwenzio?
Yaani unaposema ya kwangu, waga na akalia kimya ya watu ndio waga na sijui na chambua mdomo sijui nafanyaje. Ije ina maana umekuja kuninanga au umekuja kunipa ubuyu? Unacheka nini? Unamchekea nani? Wewe kunicheka hivyo? Haya tufanye labda huyo mwanangu ni mjamzito kweli. Wewe unaweza ukanicheka na wewe si mwanamke. Na wewe una watoto vile vile. Wanafiki wakubwa hamna hata haya. Mwanangu hana ujauzito wala hana nini. Ni unafiki wenu. Mnamuona namlisha vizuri, Pendeza ndo mnaanza majungu yenu. Ondoka na umbea wako, mnafiki mkubwa. Mimi una hata haya. Eti mwanao mjamzito.
Lakini nimekufika shoga yangu.
Yaani mtoto wa mtu asinenepe. Nyoo, kwenda huko mwangalie zigo kaa tembo mjamzito. Shefu. Yaani mtoto akinenepa kidogo eti mjamzito, hamna hata haya. Na mtaumia sana mwaka huu wanangu, nitawalisha sana na atapendeza mno. We Mirani! Mirani! Hebu njoo huku usinitibue na wewe. Tembea kama mtu mwenye nyayo wewe. Nitakurukia bwege mmoja wewe. Hapa. Samahani ya nini? Ni kweli? Ni kweli wewe ni mjamzito? Wewe unachukulia kwani unataka kunitafutia kesi wewe? Hivi wewe nitakuja kuua. Kwa nini unanitafutia kesi wewe jamani? Ah! Ni ya nani? Ni nani? Ni nani mhusika? Boda boda. Eh. Nyanyuka, nyanyuka. Aya, ongoza njia. Wewe, nyie.
Wangu.
Mkubwa vipi?
Mpumbavu huyu, anaita mambo yake ya kipumbavu. Mimi kila siku natoa 700 700 zangu, leo anajifanya mzungu analetea surprise.
Surprise ya nini tena?
Ipi surprise ipi?
Kaishajazwa.
Ana mimba.
Eh.
Mungu we.
Mbona zingua rafiki yangu wewe? Yaani sisi tunahangaika kinoma kuona tunaletea macho mawili hawa kazi gani sisi? Nani ataka anko sasa hivi?
Ashi.
Nani ataka anko hapa?
Ko kama tuteka anko.
Mungu we.
Yaani mimi nahangaika kila siku natoa 700 700 zangu, analetea habari zake za kipumbavu.
Macho mawili.
Sio umeelewa? Nyie wanangu mna akili sana. Bora nyie mkienda mkirudi mnaletea mapene. Mimi wewe angekuwa analetea mapene mimi sina shida. Lakini analetea miguu miwili, mikono miwili, utosi wa kudunda. Nani anataka kubeba mjukuu saizi?
Ndugu wangu nimekumind unapataje mimba kizembe familia hii? Yaani familia hii ya Manunda hapo unapata mimba kizembe. Nitakuzaba.
Tieni. Ananiambia huyo nani mjusi mabaka yuko pande za kati hapa. Si umeelewa? Sasa nyie si ndo makaka? Twende mkachukue mahali.
Ndio.
Twende mkachukue mahali mapema.
Kwa shemeji, kwa shemeji.
Kaka chap chap kwa haraka.
Wewe najishikilie. Wapi mkubwa mtaa gani tunatimba?
Mitaa kati hapo anasema kuna hicho kijiwe cha bodaboda hapo, anasema washikaji wako hapo, yani mshikaji yuko hapo.
Ah, huo mtaa si hatuingii tushaharibu.
Eh?
Huo mtaa tushaharibu.
Sikia, kwa hiyo unataka kuniambia ule mchongo mmeenda kupiga mitaa kati hapo?
Tumeshaharibu huko. Kama wewe unaenda naye nenda naye.
Sikia, hata hivyo wanangu mimi nawasifu. Nyie mna akili nyingi sana. Yaani nyie mkienda huko mkija mnaniletea hela. Huyu ananiletea miguu miwili na mikono miwili. Mimi na mpango wa kubeba mjukuu saizi. Huyu analetea habari za kibwege. Sikieni.
Unafeli wewe.
Nyie kama vipi kakausheni nyumbani. Alafu mimi natimba naye.
Baridi. Wewe pita huku twende eneo chanza kuleta mizigo zigo. Tembea.